Mungu, na wakasema ya kwamba na sauti moja ya kwamba wafunguliwe nani? Wafunguliwe nani? Leo hii Wayahudi wanalia mpaka leo na wanasema wangejua hawangesulubisha yule mtu ambaye alikuwa anawatetea. Kwa hivyo mimi kwa maneno ya hii serikali yetu ya Kenya, Kenya gani? Kenya gani? Kenya gani? Hii ndio umesema. Hii kuhusu hii maneno, William achukue deni, akope deni, sababu sisi tunataka chakula, kwa sababu deni akikopa hatutatoa ushuru mingi, sababu hatuna haraka na kulipa ushuru. Aende akope deni na asiogope deni, akope deni ifike trilioni 18.8. Hiyo ingine italipwa na wajukuu wetu, lakini sisi asituumize, ndio tumebeba mzigo ya kutosha, include yeye. Hili jambo lingine yenye ningependa kuelezea watu wetu ni ya kwamba kesho tutakuwa hapa mapema, na kama kesho tutakuwa hapa mapema, tafadhali watu wakuje mapema ili tujadili hii maneno kinagaubaga vile mambo inavyoenda. Hii uongozi ya vijana, vijana bado wako chini kiuongozi. Sisi tumeandamana kiroho, kwa sababu maandamano yenye iko sahihi ni kiroho. For your information, kijana vile ametoka hapa, kijana shupavu amesema kwamba baba ameita maandamano. Mzee hajaita maandamano, baba amesema ameita majadiliano pamoja na wananchi. Kuna majadiliano na kuna maandamano. Maandamano haijatangazwa. Yeye amesema watu waende wapi? Kamkunji. Public participation concerning maneno ya bili yenye ilipitishwa. Sasa pale ndio watu wakielewana, Kenya Kwanza watakuwa, kwa sababu Wamuchomba atakuwa pale, si yeye ni Kenya Kwanza, watakuwa na sisi tutakuwa. Kwa hivyo public participation, tukiona tunaumia, basi sisi tutaenda. Wakenya Kwanza wataenda, Kenya Kwisha watajaa pale, Azimio watakuwa pale, na wale watu wa kujua miti watashuka, wataenda pale, sababu kila mtu saa hii anang'ang'ania hiyo miti. Lakini wacha niwaambie kitu moja wenzangu, Yesu analia hapa chini, anasema kwa wale ambao wako juu ya miti, shoka iko hapa inapigwa kwa hii miti. Na Yohana anasema zile miti yote haitoi mazao na matunda itakatwa. Kwa hivyo sisi tuko na shoka hapa, tunapiga shoka, na ujue wako huko juu wanatuangalia. Sasa wachague waanguke na miti ama washuke, sababu shoka naye tumenoa, iko sawa sawa, iko sawa sawa. Bunge oye! Bunge oye! Na ujue tukipiga shoka tutakata juu mpaka chini, mpaka chini. Tutaanzia juu, tukuje katikati, tukuje kwa seneta, tukuje kwa mjumbe, mpaka kwa MCA huku chini. Miti inaanguka yote na mabawa yake, sababu tunaumizwa juu na tunaumizwa chini. Mimi kama kile naweza sema vile chama amesema hapa, uongozi ya vijana, vijana tumepatia uongozi 2013. Ukiangalia rais wa Amerika ni mzee, ukiangalia Putin ni mzee. Nigeria sasa hata ndio wamechagua mwaka 90, mtu ako na miaka 97 years ako pale. South Africa ni mzee. Uganda ni mzee. Angalia mtu kama Museveni anatupatia maziwa ya Lato, tunanunua hii bei Lato 49 shillings, Brookside shilingi 60, na Brookside ni hapa Thika, na Lato inatoka Kampala. Ukiangalia president ni mzee, ukiangalia Tanzania mama ni mzee. Sasa hii uongozi ya vijana inaenda wapi? Vijana bado hawatoshi, wakae chini, waongozwe, wangoje wakifika miaka 70 wapewe viti, lakini hii ingine wapewe kazi ya ambassador, waende huko tangatange huko Kenya nini nini huko nchi zingine. Lakini uchaguzi ya hii nchi inataka watu wamekomaa, ambayo wako na maboma, wanajua wako na wajukuu na wako na maono na wanataka kuona ng'ambo ile. Tuombee hii nchi ya kwamba yule ambaye alichaguliwa na amekalia kiti, yeah, alichaguliwa hata kama njia hiyo alichaguliwa, kwa sababu kuna wale walianguka na yeye yu alianguka, lakini alijipata pale. Tumuombee Mungu ili Mungu amuonekanie ile maneno yenye alitamka wakati wa mzee pale, ati wengine ni waganga, wengine ni wachawi, wengine namna hii namna hii namna hii, imemugeuka sasa, imekuwa pande hiyo ingine, lakini hatutaki kuenda hiyo barabara. Sisi on Tuesday tutaenda kwa public participation if we will be convinced enough, kwa sababu tunangoja mzee atu convince.
Hatutaenda tu without kukuwa convinced. Tukikuwa convinced properly, we are going to do what is necessary in this Republic of Kenya. Sababu we are tired. Tukiitwa maandamano namna hii tunaenda, tunarudi, tunapoeshwa. Tukiendwa na Kenya Kwanza pande hii tunalipa madeni. Sasa deni gani unalipa? Lipa deni, tumbo imejaa, lakini hii tumbo hakuna kitu na unalipa deni. William, chukua deni, ongeza deni, jenge barabara, jenge hospitali, jenge shule, na usisumbuliwe na mtu. Wajukuu watalipa hiyo vile tunalipa ya Uhuru. Si tunalipa ya Uhuru? Wewe usituweke na gharama ya Uhuru. Wewe chukua deni 2022, yule ambaye ataingia atalipa hii, lakini teremusha bei ya unga ikuje 120, sukari 100, chumvi toa tax, mafuta weka namna hiyo, alafu tutaona maneno yako kule mbele. Kesho tuonane hapa kwa hii bunge mapema saa 4 tuko hapa, na kesho tutaswagana na maneno hapa na Kenya Kwanza, na wakuwe tayari, kwa sababu ile maneno tutatoa hapa pamoja na mbunge wa Mula hapa anajipiga kifua akisema ati hao wako kwa serikali na hao wa Bungoma.
Ndio best. Tuko.
Serikali gani? Serikali gani? Tomorrow we will deal with you here. Kisiasa. Thank you.
Umesikia, kesho ni mesa moto inaanza saa 4. Najua mimi bado niko class. Kutakuwa na kiongozi mwingine ndio ataongoza hiyo media. Mimi nitakuwa na nyinyi next weekend. Usijali, nitakuja na vile bado nasoma katiba na Kenya na nijue. Mheshimiwa, ulikuwa unataka kupiga.